Vijana nchini wametakiwa kujikita zaidi katika michezo ambayo itaondoshea matatizo mengi pale wanapokuwa wapo mitaani. Hayo ameyasema naibu meya wa jiji la Zanzibar Haitham Muhidin Khamis pale alipokuwa akiwahutubia vijana katika mashindano ya Olympic yaliyofanyika huko wilaya ya Magharibi A mkoa Mjini Magharibi. Amewataka vijana kutojihusisha na mambo ambayo hayana maana, badala yake kujikita zaidi katika michezo kama hapa anavyosema.
Nawashukuru sana kwanza leo kwa kunialika hapa katika michezo ya Olympic kuja kuwaona vijana jinsi walivyoshiriki katika michezo. Kwanza nawapongeza sana sana. Nawapongeza kwa sababu michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo ni utamaduni. Tumeambiwa kuna mambo mengi hapa amefanywa. Kumefanywa michezo, utamaduni, mazingira. Kwa hiyo yote ni katika michezo. Lakini nitawahusia katika michezo hii. Nawaomba vijana wa kike na wa kiume, mnapokuwa katika michezo msichanganyishe mambo mengi. Mnapokuwa kwenye michezo mkichanganyisha na mambo mengine, michezo inaharibika. Kweli uongo? Kwa hiyo vijana ninawahusia sana, unapokuwa katika michezo unatakiwa ujitunze na ujiheshimu, ndiyo utadumu na utakuwa mwanamichezo bora. Kweli eh? Kwa hiyo nawaomba walimu, nawaomba sana mlizingatie hili. Mzingatie mila na utamaduni wetu katika michezo. Wakichanganyisha vijana hawa, wakichanganyisha wanamichezo hawa na mambo mengine, hawa vijana tutawakosa. Sasa hivi vijana wengi wanaathirika na madawa ya kulevya, wanaathirika na vitendo vingi vya udhalilishaji. Kwa hiyo walimu nawanasihi sana, kwa sababu hawa ni watoto, ni vijana, wanahitaji kufundishwa, wanahitaji mafunzo kutoka kwa walimu. Lazima walimu muwe imara ili kuweza kuunga mkono hawa vijana. Hawa vijana ni viongozi wa baadaye. Viongozi wote wanatokea katika vijana, kweli uongo? Sasa na nyinyi mtakapocheza michezo kwa vizuri, kwa utamaduni wetu, mtaonekana, mtaheshimika, mtafika sehemu mbalimbali. Na hususan rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, suala la michezo kalipa kipaumbele kupita kiasi, kwa sababu kwenye michezo ndio tutakapopata ajira. Kwa hiyo nasaha ninachowapa mimi, lazima mujitunze na mujiheshimu ndani ya michezo.
Akimkaribisha mgeni rasmi ni mjumbe wa kamati ya Olympic Tanzania Makame Ali amewapongeza vijana walioshiriki michezo katika tamasha hilo.
Lakini kabla kumkaribisha mgeni rasmi, niseme maili matatu. Kwanza niwapongeze sana kwa kushiriki ipasavyo hili tamasha. Lengo ya hili tamasha ni kuibua vipaji vya wana michezo. Kwa hiyo hili eneo lipo free kufanyiwa michezo. Lengo kuu la kuletwa Olympic Africa hapa Zanzibar ni kupata vipaji vya wana michezo, hasa vijana. Kwa hiyo hili eneo tunaomba tulitumieni ipasavyo.
Naye mkurugenzi Zanzibar Olympic Africa Center Musa Hassan Musa anaelezea changamoto za michezo walizokabiliana nazo hapa Zanzibar.
Olympic Africa ni kituo chetu, ni kituo cha Tanzania, ni kituo cha Zanzibar. Kwa hivyo kubwa ni mlango ni kutoa wito kwamba watu kituo wasikunyanyapae. Kuna walimu hapo wapo wako free wa kujitolea kwa michezo mbalimbali. Michezo ya mpira wa miguu hapa inachezwa, karate hapa zinachezwa, judo hapa zinachezwa, na michezo mingine mbalimbali. Kwa hivyo la kusikitisha ni kwamba watu wanafikiria labda kuna sifa maalum hapa, mtu aje tu, kama anajua kama hajui, hapa atafundishwa, na tuko huru kufanya jambo hilo hapo, na tuna walimu wa kutosha wa kujitolea kufanya jambo hilo hapo. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba Wazanzibar na sisi basi tunakwenda juu kimpira. Wito wangu ni kwa wazee. Wazee, hebu waruhusuni watoto. Kama mnavyokwenda mbio kwamba waende tuition, basi na kwenye michezo vile vile. Michezo ni ajira. Sasa hivi watu vijana wengi sana ambao hata elimu hawana vyema, lakini tayari wameajiriwa katika vikosi mbalimbali. Tayari wameajiriwa katika timu mbalimbali. Sasa hivi mzazi alifanikiwa katika mpira wa miguu ni tajiri katika dunia. Hivyo naomba, natoa wito kwa wazee. Wazee, kituo ni chetu, Tukitumie kituo ni chetu, sio ile habari ya kwenye miti kuna wajenzi. Miti ipo basi na wajenzi wawepo, tujenge, wajenge vijana na hatimaye tujenge taifa letu.
Kuanzishwa kwa Olimpiki Zanzibar kutawezesha vijana wengi kujikita zaidi katika michezo ili nao waweze kuonekana na kuthaminiwa. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na comment. Nikiripoti Mwarabu Madi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.